Maneno mengi yamezungumzwa huko mitandaoni yakimwongelea msanii wa nyimbo za Injili Bwana Goodluck Gozbert kuhusiana na tukio ambalo limetokea hivi karibuni la yeye kuchoma gari lake na kuteketeza kwa moto gari ambalo alipewa kama zawadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Geor Davie. Bwana Goodluck Gozbert amefunguka mwenyewe kuhusiana na jambo zima ambalo limetokea na ameweza kuelezea kwa undani zaidi, na vile vile amekuwa na sababu zake nyingi. Tunaweza tukamsikiliza hapa katika vipande kadha wa kadha. Mtazamaji wa Mbanga TV, usisahau pia kusubscribe kama ndo mara ya kwanza kwenye chaneli yetu. Pia dondosha komenti yako, utupe maoni yako juu ya swala hili ambalo limetokea na watu wengi wakiweza kuzungumzia kisheria, kiroho na katika namna nyingi sana ambayo imeweza kuleta athari.
Hiyo gari niliendesha nikachoka kuendesha. Binafsi niliendesha nikachoka kuendesha. Ikabaki sasa ile uendeshaji wa kawaida. Kwa maana ya kwamba okay, kama nina route nitatoka leo na gari hii, kesho nitatoka na gari hii. Kama kesho kutwa nina route nitatoka na gari hii, kesho kutwa yake nitatoka na gari hii. Ndicho kilichotokea. Now kuna mwaka sijui kama ni 2021 au ni 22. Of course baada ya kuendesha sana, kuna kipindi hapa katikati ulipita msimu wa mvua. Kulikuwa na mvua nyingi. Na nikasema hii gari sasa ya chini nikisema niiendeshe nitaiharibu, kwa sababu kiukweli kabisa maisha yetu unajua, siwezi nikatembeza gari kama ile kipindi cha mvua unaipitisha kwenye madimbwi afu inamaliza service yake ukienda ni milioni 2 kupanda juu. Kwa nini nichezee? So nikaipaki tu nikaiacha. Na nadhani hicho ndio kipindi ambacho au watu walipick hiyo frequency, kwa sababu ilikuwa kama almost miezi 6. Nilikuwa naiwasha, naigeuza, nafanya nini, kwa sababu ni vitu kama hivyo. Now baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu. Na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bana. Sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi. Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili. Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha. Maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna mtu anaweza kujua Goodluck anaendesha gari saa ngapi, saa ngapi aendeshi gari, isipokuwa watu walioko karibu yake. Kwa ukikutana na maneno ya hivyo, ina maana definitely wanayoyasambaza ni watu ambao wameniona karibu. Tuko nao karibu. Either ni familia, either ni marafiki, either ni wale watu ambao tunawafungulia milango kwamba karibu. So maswali yake akiwa nayo, na kwa sababu watu wanamuona karibu na mimi, basi anatumia mwanya huo wa kuwa karibu na mimi ili kuhakikisha kwamba amezungumza hayo maneno, angalau na watu pia wamuone ya kwamba okay, huyu naye ana kitu cha kuongea kwa sababu yuko karibu na mtumishi wa Mungu. Sijui kama unanielewa. Now, vitu vingi vimezungumzwa, vingi sana. Nilikaa kimya. Sikukaa kimya kwa sababu mimi ni mkimya. Lakini kila kitu ambacho kilitokea, kilitokea katika mfumo ambao Mungu alinipa neema ya kujua yote baadaye. Licha ya kuwa wakati huo sikuwa najua nini kinaendelea. Now, natamani nianzie nyuma kidogo. Yes, nianzie nyuma kidogo ili kuweka vitu sawa. Baada ya kuwa nimepewa ile zawadi ya gari, moja, nilibadilisha rangi ya gari. Gari ilikuwa na rangi ya silver. Mimi nikaitoa kutoka kwenye usilver nikaipeleka kuwa nyeusi. Sio, unanielewa? Nikabadilisha na show ya pale mbele. Aliyenipa ile zawadi of course alinipa hata contact za watu ambao naweza kuwasiliana nao kubadilisha umiliki. Kwa ilikuwa gari yangu kabisa. Kwa maana ya kwamba ina umiliki wa jina langu. Si umenielewa? Kwa hiyo sio gari ambayo eti ilikuwa oh sijui imeenda hivi imefanya nini na nini, no, nini. Na sio kwamba eti sikuiendesha, niliendesha sana. Sana. Ni gari ambayo niliendesha sana kiasi ambacho inafika hatua like okay, sasa nimechoka. Now kiasili jinsi nilivyo mimi sio mpenzi wa magari. Sijui kama unanielewa. Sio mpenzi wa magari. Yaani kwa maana ya kwamba Sio mpenzi wa kuendesha gari. Naweza kumiliki gari, lakini sio mpenzi wa kwamba kuna wakati mwingine nafurahia kuwa na kitu, lakini sio lazima niwe naonesha kwamba na kitu fulani.
Mtazamaji wa Mbanga TV, hebu vaa viatu vyake Goodluck Gozbert. Wewe ungeweza kuteketeza gari kwa moto, tena gari ya mamilioni? Je, unadhani maelezo ya Goodluck Gozbert yanaweza kujitosheleza kuzima maneno ya watu? Na je, jamii imeonaje? Ukiwemo wewe mtazamaji wa Mbanga TV, tuambie kwenye comment hapo chini. Je, maamuzi ya Goodluck Gozbert katika kuteketeza gari ambalo alipewa na maelezo ambayo anatoa au jinsi ambavyo ameweza kufunguka undani wa swala zima, wewe unaona ni sahihi au maamuzi yake yana kasoro? Tuambie kwenye comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe Mbanga TV kama ndo mara ya kwanza kutazama video katika chaneli yetu. Tukutane tena kwenye video ijayo. Bye bye.